Amen. Sasa bila kupoteza wakati, muda wetu sio rafiki sana, ninaomba kamata Biblia yako, fungua pamoja nami katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo, the book of Matthew, book of Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 14, 14, Mathayo sura ya 14. Alafu tutasoma mstari mmoja kwa pamoja ule wa 28. Kitabu cha Mathayo sura ya 14, tutasoma pamoja mstari wa 28. The book of Matthew chapter 14 and verse 28. We are going to read verse 28 together. Hallelujah. Ninaamini uko tayari, naomba usimame pale ulipo sasa tuweze kusoma wote kwa pamoja. Amen. Mathayo sura ya 14 na ule mstari wa 28. Ningependa kuisikia sauti yako ikivuma. Haleluya. Na wasikilizaji wetu wengine wako kule, ni vizuri wakapata kusikia na wao pia vile vile. Mathayo sura ya 14 mstari wa 28. Nitahesabu mpaka 3, alafu utasoma wote kwa sauti kubwa. 1, 2, 3. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Inua mkono wako wa kulia juu, sema, kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sema, Bwana Yesu, leo, leo kwa neno hili, kwa neno hili, leo kwa neno hili ninapokea muujiza wangu na maisha yangu hayatabaki vile yalivyokuwa. Leo ni siku yangu ya kuvuka, ninapokea katika jina la Yesu. Amen. Pe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yangu inasema maneno haya, ninaomba nisome katika jina la Yesu Kristo, kitabu cha Mathayo sura ya 14. Naomba sasa nianzie ule mstari wa 22. Mathayo sura ya 14 na ule mstari wa 22 na kuendelea. Biblia inasema maneno haya: mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinaambatana, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa mguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyoosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Na walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti. Baba, katika jina la Yesu, lihimidiwe jina lako takatifu Mfalme. Asante kwa neema hii ya jioni njema ya leo. Baba, asante kwa mkutano huu. Asante kwa kila mmoja anakwenda kuisikia sauti hii ambayo Bwana inaenda kuwakilisha neno lako jioni ya leo. Ninakutukuza Mungu kwa kile ambacho Bwana unakwenda kukifanya. Na achilia kila mmoja mikononi mwako e Mfalme, na natamka nguvu na uweza wako Bwana ukatamalaki jioni ya leo. Bwana ukalitukuze jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninafunga hila zote za ule adui, hazina mamlaka jioni ya leo, bali ni kutii na kuachilia. Asante Mungu kwa sababu ya uwepo wako. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sote tuseme amen. Nina neno fupi jioni ya leo kwa ajili yako.
Na kichwa cha somo langu nimesema njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Kichwa changu cha somo kinasema njoo kwa Yesu. Ndugu mpendwa wangu, jioni ya leo nimekipa kichwa hiki njoo kwa Yesu kwa sababu huu ni wito ambao Yesu anauleta kwako jioni ya leo. Yesu anakuita kwa sababu kuna kitu kizuri amekuandalia jioni njema ya leo. Yesu ana muujiza wako jioni njema ya leo, na ndio maana anakualika. Anajua kuwa umesumbuka sana na kuteswa sana kwa madeni, kwa magonjwa na kwa masumbufu ya maisha, na ndio maana ameamua kukualika jioni njema ya leo. Kuna kisa ambacho kizuri sana na huwa kinanibariki sana huwa ninapokisoma. Habari za Yesu Kristo na wanafunzi wake wale 12. Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa anahubiri mahali na wanafunzi wake, na kisha Yesu akafika hatua akaanza kuuaga ule mkutano. Na baada ya kuuaga mkutano aliwaagiza wanafunzi wake wavuke kwenda ng'ambo. Wanafunzi wake wakachukua hatua ya kwenda kwenye mashua au kwenye boti ili waweze kuvuka kwenda ng'ambo. Biblia inasema yeye mwenyewe Yesu Kristo hakuvuka pamoja na wanafunzi wake. Yeye alichukua hatua akapanda mlimani ili aweze kuomba. Biblia inasema ilipofika zamu ya 4 usiku, kuna tofauti kidogo kati ya Wayahudi na Warumi. Warumi walikuwa wanaugawa usiku kwenye vipindi vitatu, lakini Wayahudi walikuwa wanaugawa usiku kwenye vipindi vinne. Kwa maneno mengine, usiku walikuwa wanaugawa kwenye vipindi vya masaa matatu matatu, masaa 12, vipindi vinne. Lakini wao wa Roma walikuwa wanagawanya vipindi vya masaa manne manne, vitatu kwa usiku mmoja. Biblia inasema ilipofika majira hayo au zamu ya nne, ilipofika zamu ya nne, maana yake ni saa 9 alfajiri mpaka saa 12 asubuhi. Biblia inasema Yesu akateremka akaanza kuwafuata wanafunzi wake. Biblia inasema vizuri kabisa, wakati wale wanafunzi wako kwenye mashua wanavuka kuelekea ng'ambo, ghafla Biblia inasema ikatokea tufani, ikatokea upepo mkali, hali ikawa tete pale baharini. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati wakiwa katikati ya bahari, haleluya, maana afadhali wangekuwa mwanzoni kidogo au wangekuwa wako karibuni ya ng'ambo, wangekuwa kidogo na nguvu. Lakini Biblia inasema wakiwa katikati ya bahari, maana yake ya kwamba walikuwa hakuna tumaini lolote. Maana ya kwamba wanaangalia mwanzo hawaoni mwisho, hawaoni mwanzo, katikati. Biblia inasema ghafla upepo mkali ukatokea, tufani ikatokea, ikaanza kutikisa kile chombo, hali ikawa tete, na wanafunzi wa Yesu wakawa katika mazingira magumu, hawajui nini cha kufanya. Biblia inasema wakati wako katika hali ya kuhangaika nini cha kufanya, ghafla wakaona mtu anatembea juu ya maji. Wakafikiri kwamba ni mzimu, wakafikiri kwamba ni pepo, wakafikiri kwamba ni roho. Wakati wanastuka na kupiga kelele, ghafla Yesu akawajibu, akawaambia, ni mimi, msiogope. Yesu alipozungumza maneno haya akawa amekikaribia kidogo chombo. Biblia inasema Petro akatamka maneno haya, akasema, kama ni wewe Yesu, niamuru niweze kuja juu ya maji. Sema amen. Sema tena amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Yesu akasema, njoo Petro, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Akapiga yowe akasema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyoosha mikono yake au mkono wake akamshika, akamwambata ewe, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni upepo ulikoma. Biblia inasema ya kwamba baada ya Petro kumwona Yesu anatembea kwenye maji, juu ya maji, Petro alishawishika, alipendezewa, alishawishika, aliguswa na ule muujiza, na yeye akajisikia na yeye kutaka kutembea kwenye yale maji. Ndio akamwambia Yesu, kama ni wewe kweli Yesu, Kama ni wewe kweli Yesu, maana mimi nakujua wewe Yesu kwamba wewe ni Yesu mtendaye miujiza. Kama ni wewe kweli, unaweza ukaniamuru na mimi nikaanza kutembea kwenye maji kama wewe, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, unaweza. Yesu akamwambia njoo. Petro akashuka kwenye boti akaanza na yeye kutembea juu ya maji. Biblia inasema ghafla. Kumbuka wakati huo hali ya upepo, hali ya tufani ilikuwa bado inaendelea. Yesu Kristo alitembea kwenye maji wakati tufani inaendelea, wakati upepo mkali unaendelea kupiga bahari, chombo kinasukasuka. Yesu Kristo pamoja na hayo bado alikuwa anatembea kwenye maji. Alipomuita Petro, sio kana kwamba upepo ulikoma, tufani ilikuwa inaendelea kama kawaida, hali kwenye maji ilikuwa tete, lakini Petro kwa sababu aliitwa na Yesu, naye akaweza kutembea kwenye maji. Lakini Biblia inasema ghafla Petro akageuka, akautazama ule upepo, akaangalia ile tufani, ghafla akaanza kuzama. Lakini alipoanza kuzama akakumbuka ya kwamba yuko Mnazareti, yuko Alfa na Omega. Akainua mikono akapiga kelele, akasema Yesu niokoe. Yesu Kristo akanyoosha mkono wake akamuinua kutoka kwenye kuzama, akasimama tena juu ya maji. Wakatembea mpaka wakaingia kwenye boti. Walipofika kwenye boti, Biblia inasema ya kwamba Yesu akakemea ule upepo, ule upepo ukakoma, mambo yakawa shwari. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndema, ninataka unielewe kidogo kwa ufupi tu jioni njema leo. Kichwa changu nimesema njoo kwa Yesu. Biblia yangu inanionyesha vizuri kabisa ya kwamba Yesu si mtu wa kawaida. Si mtu wa kawaida. Na mimi nataka nikusaidie jioni ya leo kukufunulia siri hii upate kujua ya kwamba Yesu sio mtu wa kawaida kama vile ambavyo watu wanamsikiliza au wanamwazia au wanamwangalia. Yesu si mtu wa kawaida. Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Yesu si mtu wa kawaida kwa sababu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo ni mtenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu yeyote anayeweza kutembea juu ya maji. Hajawahi mtu kutembea juu ya maji na hata huenda mtu mwingine yeyote kutembea juu ya maji. Yesu peke yake ndiye aliweza kutembea juu ya maji. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimuita Petro, naye aliweza kutembea juu ya maji. Biblia inasema wazi ya kwamba alimuita Petro na Petro naye akaweza kusimama juu ya maji, naye akaweza kutembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaona Yesu Kristo pamoja na hayo aliweza kukemea ule upepo mkali, aliweza kukemea ile tufani na ile tufani ikaweza kunyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu Kristo anaweza kufanya yasiyowezekana kwenye maisha yako kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Na leo jioni ya leo anakualika jioni ya leo kama alivyomwalika Petro, leo anakualika wewe. Kama vile alivyoweza kufanya kwa Petro, jioni ya leo atafanya kwako jioni ya leo. Yesu Kristo alimuona Petro akiwa na shauku ya kutaka kufanya ule muujiza ama ambapo aliufanya yeye, na kwa sababu Yesu Kristo ni yeye kuwa ni mwana wa Mungu, ana uwezo wa kutuwezesha sisi tukafanya mambo yasiyowezekana kibinadamu. Yesu akamwambia Petro, njoo. Petro kwa mara ya kwanza katika wanafunzi wote wale 12 hakuna aliyewahi kutembea juu ya maji, ni Petro peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Petro alikuwa na shauku ya kumuona Yesu kwa jinsi nyingine ya tofauti katika maisha yake. Wanafunzi walikuwa wengi kwenye lile boti, lakini ni Petro peke yake aliyetamani ule muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema na mtu jioni ya leo, ni uamuzi ni wa kwako jioni ya leo. Ukifanya maamuzi ya kutaka kwa Yesu jioni ya leo, utapokea zaidi ya vile ambavyo unaweza ukafikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya. Kwa maana hiki hakikuwezekana kwa Petro tu au na wanafunzi wake, hapana, na kwako pia wewe inawezekana jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ukikubali kuja kwake Yesu Kristo jioni njema ya leo, utaona mambo mazito na makubwa yakitendeka kwenye maisha yako pasipo kuwa na ufahamu wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Petro aliamua kumwendea Yesu. Haleluya. Na akafanyiwa mambo makubwa matatu. Na hapo ndipo nataka nizungumze kidogo alafu niweze kumaliza. Ya kwamba Petro aliamua kumwendea Yesu, na kwa sababu alimwendea Yesu, Yesu alimfanyia mambo makubwa matatu. Na nataka niseme na wewe jioni ya leo, kama utaamua leo jioni ya leo kumpokea Yesu Kristo, Yesu Kristo atafanya mambo makubwa jioni ya leo kwenye maisha yako. Ninajua maisha yako hayako salama. Ninaelewa vizuri. Najua jinsi unavyopata tabu na madeni. Hata hapo umekuja tu hivyo hivyo unajitahidi, lakini ulikuwa unakuja huku ukiangalia pembeni kama yule mdai wako atakukamata leo au vipi, ukachoropoka tu. Haleluya. Lakini mazingira yako hayako sawa sawa. Ninajua ya kwamba unateswa na kushambuliwa na ugonjwa mbaya na wa ajabu sana katika maisha yako. Ninaelewa kwamba umebeba aibu ambayo unatembea nayo kila itwapo leo kwenye maisha yako, kwa sababu huna kazi na maisha yako ni magumu na huna chochote cha kukuwezesha wewe kuishi. Nataka niseme jioni ya leo, ukiamua leo, ukafanya maamuzi leo ya kumkaribisha Yesu, ya kumwendea Yesu, ya kumpokea Yesu Kristo Bwana, atakufanyia mambo makubwa jioni ya leo. Ninaona kuna watu watatu katika viunga hivi ambavyo wamebeba msiba mkubwa, wanatembea na msiba mkubwa, wana miaka si chini ya 7 katika maisha yao, wamegandamizwa, hakuna chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha yao. Maisha yao yamekuwa hayaeleweki, hakuna chochote kinachoendelea. Kila wanapogeukia wanakuta ni shutuma, lawama na maneno magumu wanayoambiwa. Kwa nini? Kwa sababu maisha yao yamebeba aibu, maisha yao yamegandamizwa, hayana nafasi ya kutoka. Nachotaka nikutangazie jioni leo, kwa imani nilionayo mbele ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, hawa watu watatu wanafanyiwa muujiza jioni ya leo. Whether umekataa au umekubali, lakini nataka niseme jioni ya leo tuna shuhuda tatu ambazo hizo haziepukiki. Yesu Kristo anakwenda kufanya kwa utukufu wa jina lake mwenyewe. Yuko mmoja katika hao watu watatu ambaye haamini kabisa, na amekuja leo kwa bahati nzuri niseme amekuja leo. Haleluya. Hakujua hata kama atafika mahali hapa, lakini Mungu amekuleta. Hakuna mtu yeyote yuko mahali hapa kwa bahati mbaya. Yesu Kristo alijua nataka kujitukuza kwako jioni njema ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Biblia yangu inasema jambo la kwanza ambalo Petro alifanyiwa baada ya kumjia au ya kumfuata Yesu Kristo, mambo matatu aliyofanyiwa aya Petro. La kwanza ambalo Petro alifanyiwa baada ya kumfuata Yesu, baada ya kumwendea Yesu Kristo, cha kwanza aliwezeshwa kutembea juu ya maji. Aliwezeshwa kutembea juu ya maji. Petro hakutembea juu ya maji kwa nguvu zake. Petro hakutembea juu ya maji kwa akili zake. Petro alitembea juu ya maji kwa kuwezeshwa na Yesu Kristo. Na huo kwake ulikuwa ni muujiza mkubwa ambaye ninaamini hajausahau mpaka leo. Yuko mbinguni Petro, lakini anakumbuka muujiza ule aliofanyiwa na Yesu Kristo akitembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini ilikuwa ni haja ya moyo wake Petro kutembea juu ya maji. Ilikuwa ni haja ya moyo wake. Ndani ya moyo wake alitamani Petro kutembea juu ya maji. Na kwa sababu alimsikia wito wa Yesu, akamfuata Yesu, Yesu Kristo alitimiza haja ya moyo wa Petro. Akamwambia Petro, njoo, na akamtendea muujiza wa kutembea juu ya maji. Nataka niseme na wewe ya kwamba jioni ya leo, Kama utakubali, utakuja kwa Yesu jioni ya leo, Yesu Kristo atatenda sawasawa na haja ya moyo wako. Ninajua unalo hitaji ndani ya moyo wako, tena limekuelemea kwa muda mrefu sana. Nataka nikupe habari njema jioni ya leo. Huna haja ya kusumbuka, kwa sababu toka ulipoanza kusumbuka mpaka leo hujapata majibu. Umetumia pesa nyingi sana, hakuna matokeo. Umehangaika sana, hakuna matokeo. Na kwa bahati mbaya ndugu wako nao wamekuacha, hawakusaidii tena. Nataka nikwambie hivi, yupo anayetambua thamani yako, yupo anayetambua umuhimu wako kwenye maisha ya dunia hii. Na waambiaga watu, hakuna mwanadamu yeyote aliomba kuwepo duniani. Kila mwanadamu amejikuta amewekwa na Mungu hapa. Mungu anakupenda na Mungu yuko kwa ajili ya kukuhudumia, anakuhitaji wewe. Cha kufanya ni kuja tu kwa Yesu. Ukiamua kuja kwa Yesu jioni ya leo, atashughulika na haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Najua uko mahali hapa lakini huna elimu yoyote. Kwa sababu hiyo umeshindwa kufanya mambo mengi katika maisha yako kwa sababu huna elimu. Huna elimu, umeshindwa kupata kazi. Huna elimu, umeshindwa kupata kujulikana na watu. Huna nafasi, huna elimu, umeshindwa kuwa miongoni mwa wale waliochaguliwa. Umeachwa kwa sababu huna elimu. Inawezekana kabisa uko mahali hapa huna pesa, umeshindwa kufanya mambo yako mengi, hata chumba chako umeshindwa kulipia kodi. Kwa nini? Huna pesa. Kwa sababu huna pesa. Inawezekana huna mume, ukakosa hata na heshima mbele za watu. Inawezekana huna mtoto, ukashindwa na wewe kukaa katika mazingira mazuri ya amani kwa sababu huna mtoto. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Yuko Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Aangalie elimu yako, aangalie pesa zako, aangalie weupe wako, aangalie weusi wako, aangalie urefu wako. Yuko kwa ajili yako. Wewe cha kufanya, mkaribishe Yesu, mkaribishe katika maisha yako, naye atakutendea sawasawa na haja ya moyo wako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini namba mbili ambacho Petro alifanyiwa na Yesu Kristo, Yesu alimuokoa Petro asizame majini. Yesu alimuokoa Petro asizame majini. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukimfuata Yesu, ukimpokea Yesu, ukimambatana na Yesu, ukikaa na Yesu, Yesu Kristo atakuokoa siku ya taabu yako. Yesu Kristo atakuokoa siku ya matatizo yako. Nataka nikusaidie mwanadamu, katika maisha yako ya chini ya jua hili, lazima uelewe matatizo hayaishi, shida haziishi chini ya jua hili. Haleluya. Itatoka hii, itakuja nyingine. Itatoka hii, itakuja nyingine. Lazima uelewe kanuni. Kanuni sio kupambana na taabu zako. Kanuni ni kumpokea Yesu Kristo asimame kwa ajili yako. Maana anasema ya kwamba vita si yenu, vita ni yangu. Mimi nitapigana kwa ajili yako. Yesu Kristo hataki usumbuke wewe. Yuko yeye ametoa maisha yake na uhai wake pale msalabani kwa ajili yako. Yuko kwa ajili ya kukubariki. Yuko kwa ajili ya kukutendea. Acha kusumbuka katika masumbufu yasiyo na majibu. Yuko Yesu Kristo ana majibu kwa ajili yako. Yupo Yesu Kristo kwa ajili ya kufanya kwa ajili yako. Jioni njema ya leo, sema amen. Sema tena amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha tatu ambacho Yesu alimfanyia Petro ni kwamba lazima tuelewe ya kwamba Yesu Kristo hatokuacha katika maisha yako. Hatokuacha Yesu Kristo. Once ukishamuita, ukamwalika, ukaingia ndani ya Yesu, Yesu Kristo hatokuacha katika maisha yako. Haijalishi uko kwenye mazingira gani, haijalishi utakuwa uko wapi, Yesu Kristo hatokuacha. Sikiliza, Yesu Kristo aliwaaga wanafunzi wake pamoja na Petro, akawaambia vukeni mwende ng'ambo. Yeye akawa amebaki kule mlimani anaomba. Lakini cha ajabu, Yesu Kristo aliona kwamba wanafunzi wake wako kwenye taabu. Aliona kwamba wanafunzi wake wanapita kwenye mazingira magumu, wanataka kuzamishwa na tufani. Yesu alichokifanya, akatoka kule alikokuwepo haraka sana, akakimbia mpaka pale walipokuwa katika ile shida na akawaokoa kwenye matatizo yao. Nataka nikwambie hivi, ukija kwa Yesu, Yesu Kristo hatakuacha kwenye maisha yako. Haijalishi uko Morogoro, haijalishi uko Mbeya, haijalishi uko Musoma, haijalishi wapi utakapokuwa, Yesu Kristo atakapokuona tu uko kwenye taabu, uko kwenye mahangaiko, atatokea Kwa ajili yako, ili akutetee, ili akuokoe, ili akuondoe katika tabu ulionayo. Nataka nikwambie hivi, Yesu Kristo anaweza kukutendea muujiza katika maisha yako, na uhitaji kulipa hela yoyote ili Yesu Kristo aweze kufanya kwako. Nataka nikusaidie wote uelewe ya kwamba jinsi gani Yesu anavyokuthamini wewe, jinsi gani Yesu anavyokuona wewe muhimu, ni pale ambapo ukajua ya kwamba akakupa zawadi isiyokuwa na gharama yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona watu wengi wakiponywa magonjwa makubwa sana. Nimeona watu wengi wakitendewa mambo makubwa. Hata na mimi pia ni ushuhuda wa Yesu Kristo amenitendea mambo makubwa kwenye maisha yangu, lakini sijamlipa hata sentano, hata sentano. Kwa nini nisione upendo wa kweli ndani ya Yesu Kristo ambaye ananitendea bure bila gharama yoyote? Bwana Yesu asifiwe sana. Najua uko mahali hapa unawaza jinsi ambavyo huna chochote. Nataka nikwambie hivi, sio kwamba huna chochote, hujui wapi pa kupata chochote. Haleluya. Chochote kiko kwa Yesu Kristo aliyekuweka hapa duniani katika maisha yako. Njoo kwa Yesu utapata chochote. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ngoja nikwambie, Yesu Kristo wakati anakwenda pale juu ya maji, kuna kitu cha muhimu sana cha kukiangalia. Petro alikuwa na wenzake 11. Haleluya. Alipotoka kwenye kile chombo, alipowaacha wenzake, bado walikuwa hawako salama. Lakini angalia wakati wako kwenye chombo pamoja, ambapo kinasukwasukwa na upepo mkali na tufani, hakuna yeyote aliyefanyika kwa msaada kwa mwingine pale. Wote wakawa wanapiga makelele, wote wanalia, hawajui cha kufanya. Ni mpaka Yesu alipokuja ndio walipata tumaini, ndio walipata uzima. Nataka niseme hivi, haijalishi una babako mdogo, haijalishi una shangazi yako, haijalishi una mjomba wako, nataka niseme hivi, hakuna wa kuweza kukuondoa katika tufani kadha wa kadha zikija, kwa sababu nao watapiga kelele kama unavyopiga kelele wewe. Nataka nikusaidie, msaada wako wa kweli uko kwa Yesu peke yake. Haleluya. Njoo kwa Yesu uweze kuwa salama. Njoo kwa Yesu uweze kusimama kwa miguu yako. Ngoja nikwambie, binadamu ni wa binafsi. Binadamu ana wivu sana. Haleluya. Na binadamu hataki umzidi hata siku moja, hataki umpite hata siku moja. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Wanadamu wakikusaidia watakuwekea masharti katika maisha yako. Ndiyo kanuni ya wanadamu. Hawataki wakuone unawazidi, hawataki wakuone unajifanya wewe ni wa maana, hawataki kuona kwamba wewe unajitegemea bila kumtaja yeye. Huo ni unaitwa utumwa. Binadamu anatembea na roho ya utumwa. Nataka nikusaidie, yuko Yesu Kristo ambaye anaweza akakubariki, anaweza akakufanyia mambo makubwa kwenye maisha yako, na bado stili ukasimama na heshima yako pasipokuwa mtumwa wa mtu yeyote yule. Sema amen. Sema amen. Nataka nimalize na wewe jioni njema ya leo, maana muda wangu sio rafiki sana. Ninahitaji bado kuomba na wewe, kwa sababu kuna kitu najua Mungu wangu aliye hai anakwenda kufanya. Hakunileta hapa bure, hapana. Amenileta, kuna mtu anakwenda kubadilishiwa maisha yake jioni ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sema amen. Sema tena amen. Narudia tena na mara yangu ya mwisho namaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna msaada wowote kwenye maisha yako ambao ni msaada wa kweli zaidi ya Yesu Kristo. Yesu Kristo yuko kwa ajili yako na amekuja duniani kwa ajili yako. Akakubali kufa msalabani kwa ajili yako, akakubali kutoa uhai wake kwa ajili yako. Jinsi ambavyo anakuona wewe ulivyo na thamani kubwa katika maisha yako. Nataka niseme hivi, ukija kwa Yesu, Yesu hatakutupa nje. Anasema kwenye Injili ile ya Yohana sura ya 6, anasema ajaye kwangu sitomtupa nje kamwe. Yesu Kristo atatembea na wewe popote pale utakapokwenda. Atakuangalia na atakuwa na wewe kwenye shida yako yoyote ile na kwenye tabu yako yoyote. Hautokuwa peke yako tena, bali utakuwa na Yesu Kristo ambaye si tena atasimama kwa kukuangalia, bali atasimama kukusaidia na kukutoa kwenye tabu zako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Haleluya. Ninasikia kabisa ya kwamba kuna mtu katikati yetu hapa Ambaye amefika hatua amekata tamaa, anaona ya kwamba maisha yake hayapo tena, anaona ya kwamba maisha yake yamekwisha. Nataka nikupe taarifa njema jioni ya leo, yupo ambaye anaweka uhai na kutoa uhai. Jioni ya leo anakwenda kuleta uhai kwako, na unakwenda kusimama tena, na maisha yako yanakwenda kuwa mapya katika jina la Yesu. Sema amen.